Yes bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy aka Suri Baby, karibu sana kwenye ENEWZ. Kama kawaida tumekuandalia mastori mbab, lakini pia tunakupa mchongo ambao ni Tatu Mzuka. E bwana, kama hujacheza mpaka sasa hivi hakikisha unacheza Tatu Mzuka. Ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka. Kama unatumia M-Pesa, nenda kwenye simu yako afu nenda kwenye ile sehemu ya lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye lipa bill afu andika kumbukumbu namba ambayo ni 555.
111, alafu moja kwa moja akachagua of course namba zako tatu za bahati, inaweza ikawa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika of course EATV, unakwenda moja kwa moja kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza katikati ya shilingi 500 na shilingi 30,000 za Kitanzania.
Yeah.
Be free, cheza uwezavyo, unaweza kushinda mpaka mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho umecheza. Play and win, Tatu Mzuka. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, miongoni mwa story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava pamoja na muziki wa taarabu. Bright anafunguka na kusema kwamba director Ivan alibidi amalizie video yake akiwa chini ya ulinzi.
Yuko ana edit anamalizia ku finalize, yuko na mapolisi na management yangu, mimi sikuwepo.
Lakini pia Twanga Pepeta, umeona bana, wanafanya kazi zao za kimuziki za kibendi bendi chini ya mti.
Ni kweli hatuna ofisi, lakini hatuna ofisi, hatuna sehemu ambayo tulikuwa imezoeleka.
Lakini pia tumezungumza na Amigo kutoka Jahazi Modern Taarab, na yeye anatufahamisha kwamba bado wasanii ambao wamebaki kwenye Jahazi Modern Taarab hawaelewani.
Kila mtu anabaki anaingilia huku anatokea huku, mwisho wa siku makelele yanakuwa mengi, jahazi hamna kitu, jahazi hamna kitu.
Stori zote hizo tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Of course kwenye KKM ni story ambayo
Kutoka katika mitandao.
imetoka kwenye ENEWZ. Of course tulifuatilia in deep zaidi, na sasa hivi ni miongoni mwa stories ambazo zina trend kinoma. Giggy Money amepanic
Giggy Money amepanic, na hiyo ni kutokana na sisi kuonyesha nyumba yake wakati alipokuwa na ugomvi na mjumbe wa nyumba kumi katika eneo ambalo anaishi. Giggy Money bwana, nyumba ambayo alikuwa anaishi kikweli, watu wengi baada ya kuiona hawajaridhishwa na sehemu ambayo Giggy anaishi kutokana na mtu yes, katika mitandao, yeah.
na majigambo yake ambayo huwa anayafanya labda kwenye mitandao ya kijamii, anapozungumzia gharama anazotumia kwenye nywele zake, kwenye viatu, kwenye nguo na issue zingine kaa hizo.
Wigi la milioni 6 nini, yeah.
So basically watu wakawa wanamchamba bana Giggy. Basically walikuwa wanasema kwamba Giggy anaishi kwenye nyumba mbaya, anaishi vichochoroni.
Yeah.
So Giggy akakutana na Ambalulu, mabesti wale wameshanelewa, na wakaamua kurekodi hii video. Of course Giggy anawachamba kinoma, haswa watu ambao wamekuwa wakimponda kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram.
Na ukiangalia sehemu ambayo Giggy yupo ni sehemu fulani vya amazing, yuko na Giggy Money nini wanakula bata la dunia nzima sasa.
Hii concept ya Giggy nimeielewa, anachosema kwamba sometimes chagua mahali unapoishi pawe pabaya pabaya ili wewe unatamani kwenda sehemu nzuri.
Hey! Hey! Sehemu nzuri, ehe. Kwa hiyo kaa nyumba mbovu mbovu ili at least basi unakuwa una wish. Sio unakaa kwenye nyumba nzuri nini, afu ukitoka unaenda kwenye sehemu nzuri. Kwa hiyo hamna tofauti.
Kwa hiyo ukikaa kwenye nyumba nzuri unakuwa utoki, unajua.
Ehe. Sababu kila kitu unakipata pale. Kuta nyumba ina swimming pool ina nini. Sasa ukienda tena unaenda kwenye hotel kufanya nini?
Giggy Money kwenye KKM.
Watu wa Instagram jamani, na ujumbe mfupi tu kwenu, kwa sababu kweli tunapendana, ila kwenye ukweli tuambiane. Kwa unatembea kote huku mazingira mazuri. Sasa ikiwa kwako pazuri utaona uvivu hata kutembea, maana unaona kila kitu unacho ndani. Pangeni vijumba vibovu vibovu ili mupate mwamko wa kutoka nje. Au unaongopa anti Ambalulu? Eti inabidi wapange vijumba ambavyo wewe ni vidogo vinafanya muhamasike kutoka nje. Maana wengine wanashinda mahotelini, hatuongei.
Kwanza ngoja kwanza, nyumba ndogo wanazo.
Wengine mnalala kwa mashoga.
Shoga yako anakaa uchochoroni, una habari hiyo?
Hayo 9 wenzangu, 10 na 11. Nyumba ambayo mmetulipia kodi. Kodi mjini mnafikiri mchezo. Wengine mnakuja na vilambo vyenu mjini, tunawapokea, tunaweka makoto fulo, nyumba mbaya, mkome. Mnaishi tu na tena mnaokaishi kwa watu mnatusumbua. Mna kazi ya kuamka tukuonyesha matukio ya Instagram hamna.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, na sasa hivi ni time ya mastori ya tano. E bwana, moja kati ya madirector wazuri sana nchini Tanzania kwa sasa hivi ni Ivan, ambapo ameweza kufanya video nyingi ambazo zimeweza kufanya vizuri. Lakini pia kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wasanii ambapo inasemekana kwamba uwaga hakamilishi kazi kwa muda. Unakuta analeta mizengo mizengo kibao yani.
Yes, hapo mwanzo tulishia kuzungumza na msanii ambaye alikuwa anachipukia, akalalamika akasema Ivan alikubali kupokea pesa Yake, lakini sio yeye ambaye alishoot video, director mwingine ndo akabidi atafutwe shoot video hiyo.
Yes.
Lakini pia tumepata malalamiko kutoka kwa msanii wa pili ambaye ni Bright. Huyu msanii ni mkubwa, umeona bana, ameshatoa hits records, ameshafanya shows tofauti za Bongo Flava, ameyapia kwenye interviews kubwa tu.
Yeah.
So wengi ambao tunafuatilia Bongo Flava tunamfahamu Bright, ambaye leo kwenye ENEWZ anasema kwamba Ivan alibidi awe chini ya ulinzi ndio aweze kukamilisha hii video yake mpya.
Usiku wa jana ndo tumemkamata na polisi, kwa tuko yuko ana edit anamalizia ku finalize yuko na mapolisi na management yangu, mimi sikuwepo, lakini usiku wa leo yani ndo video imekuja kumalizika. Lakini unajua kwamba wiki iliyopita ndo tulitakiwa tuachie official video na audio ya Subira, lakini baada ya kona kona za director Ivan ndo tumekuja kuachia leo, na kwa kukamatwa jana usiku na kumalizia jana usiku ndo leo tumefanikisha jambo letu, na nashukuru Mungu kila kitu kiko poa.
Ilikuwaje mmefika hatua hiyo baba? Hii kitu gani kimepelekea mpaka sasa mkatumia nguvu ya vyombo vya dola?
Sijajua yeye alikuwa na malengo gani, kwa sababu mimi haikuwa official kwamba nifanye na director Ivan. Yeye alinipigia simu nikaona baadhi ya video zake, kwa sababu unaangalia Bright sifanyi tu video ovyo ovyo, nafanya na watu ambao wanaelewa Bright anataka nini au mimi nataka nini kwenye kazi zangu na video zangu ziwe za style ipi. Kwa hiyo nilipokutana naye nikaona kazi zake na mimi nikaridhika, kwa hiyo nikaona ngoja nifanye naye wimbo wa Subira. Sasa makubaliano yetu na ilivyokuwa ni tofauti. Sasa sikujua yeye alikuwa na plani ipi kwa kuniambia tu shoot, alafu baadaye anaanza kunisumbua. Video imaliziki, ukimwambia toa hiki, acha hiki, hataki. Sasa kitu gani tunaweza tukakifanya? Na ubora wa kazi ni mimi na yeye, msanii na director. Bana hapa kwangu itakuwa sio sawa, au kwangu mimi kwake itakuwa sio sawa, ili tutengeneze kazi ambayo iko imenyooka.
Okay. Sawa. Mashabiki wako wamechukua maneno yako, wimbo wako umeingia kwenye TV, bidhaa ambayo umeipata na umetuletea sisi EastAfricaTV, unadhani ndio ile ambayo ulikuwa unaona kabisa kiwango cha Bright, au sasa kwa sababu ishatokea imetokea, usukume tu hii, alafu unawaandalia mzigo mwingine mzito wa size yao mashabiki wako?
Kiukweli imeni disappoint, lakini imenibidi kwa sababu sikuwa na kusudio la kufanya kazi tu kawaida kawaida. Na nafikiri pia amejitahidi kiasi fulani na sio mbaya, iko standard ya kati, lakini kwa mziki wangu na ukuaji wangu mimi naona tufunge mwaka kwa Subira. Next year kuna shambulio lingine litakuja, kwa hiyo kutakuwa na mipango mikubwa na vitu vingine vikubwa ili kuendeleza kukua kwa Bright kwenye muziki wake.
Nayaona leo haya niliambiwaga nyuma, unayempenda akijua atakuzingua, ila sawa. Nayaona leo haya niliambiwaga nyuma, unayempenda akijua atakuzingua, ila sawa.
Yes, wewe kama ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa muziki wa dance Tanzania, utakuwa unaifahamu Twanga Pepeta, na utakuwa unajua kwamba ni bendi ambayo imefanya kazi za muziki wa dance kwa muda mrefu Tanzania, na muziki wa dance umekuwa ukitengeneza pesa kutokana na kwamba wanafanya show nyingi ndani ya wakati mdogo.
Yeah. Sana.
Ndani ya wiki moja unaweza kufanya mpaka show 7 mpaka show 8.
Yes.
So basically wanatengeneza mkwanja mrefu. Ni kauli ambayo itakushtua sana ukisikia mtu anakuambia bana, kwa sasa Twanga Pepeta hawana ofisi au hawana mahali pa kufanyia kazi zao za kimuziki, za kibiashara yao ya muziki.
Yeah.
So anafanya kazi labda kwenye chini ya mti au eneo fulani hivi ambalo kama haliendani na level ambayo wanayo Twanga Pepeta na jina lao kubwa katika muziki wa dance hapa Bongo.
Chini ya mti.
Tumezungumza na Asha Baraka, ananyosha maelezo.
Ni kweli hatuna ofisi, lakini hatuna ofisi, hatuna sehemu ambayo tulikuwa imezoeleka, yani nchi nzima na nje ya nchi, sehemu kama Mango Garden haipo tena, unaona, yani ndio imeshakufa na sidhani kama itarudi tena Mango Garden, unaona. Lakini siwezi kusema kwamba ndio mwisho, unaona. Watoto wa mjini siku hizi wanasema unapambana na hali yako, kitu chochote kikitokea. Ni kweli eneo hili Limevunjwa, na sio kwamba limevunjwa, tumeambiwa tuvunje wenyewe. Asilimia kubwa tumevunja wenyewe. Labda wale watu waliohama wakapaacha tu, wakatoa vitu vyao, ndio labda umefanywa utaratibu pemevunjwa. Lakini kuvunjwa kwa hapa yani sio mwisho wa eneo hili. Kuvunjwa kwa hapa nyewe wenyewe mnajua kwamba eneo hili lilikuwa pia halivutii. Hatuko ofisini, tuko nje, lakini ni wateja ambao wamefuata bendi na wanatoka mbali kabisa Kigamboni. Lakini nikisema tu kwamba mimi nitawaomba, hili sehemu ni la UVCCM, ni la Umoja wa Vijana wa CCM. Ni eneo ambalo lilikuwa na wakazi wengi sana ambao ni wafanyabiashara, wajasiriamali, au kwa neno la siku hizi wanaitwa wamanta. Walikuwa na wako eneo hili wengi tu, lakini kwa mikakati ambayo naijua iliyokuwepo ya UVCCM ni kwamba wanaboresha, watajenga kama ni maduka yatajengwa ya kisasa, kama ni ofisi za kisasa, kama nini. Kwa hiyo na sisi ndio maana unatuona tunaganda hapa hapa, ili akianza ujenzi tu na sisi tunaanza kufanya booking. Kwa hiyo usijali kukuta nimeweka meza yangu nje hapa, mimi nafanya kazi zangu kama kawaida. Ofisi unafanya popote tu, mradi mambo yanakwenda.
Ofisi ya Twanga chini ya mti.
Wewe usijali, hata Twanga yenyewe ilianza bila ofisi. Unaona? Twanga yenyewe, Twanga Pepeta ilianza bila ofisi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mambo mengi, watu wanaotutafuta kutupata, watatupata pia kupitia peji zetu za Instagram, WhatsApp na kadhalika. Kwa hiyo utajua tu kupitia hapo Twanga wako wapi. Lakini kuna sehemu tunajishikiza, ila ofisi hatuna.
Tunajishikiza chini ya mti, lakini
Mambo yanakwenda.
pengine chini ya mti patakuja kuzaa matunda mazuri baadaye.
Ya, mimi na imani kwamba kukaa kwetu hapa chini ya mti, tumetoa meza zetu, tumekaa, unaona mambo yatakuja kuwa mazuri.
Yes bana, unapokuwa Instagram sometimes unakutana clips tofauti za aliyekuwa msanii wa muziki wa taarab Mzee Yusuf akitoa mawaidha, umeona bana, kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu kwa sasa ambao of course ni washauri wazuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anatoa mawaidha.
Yes.
Hongera kwake kubadilisha of course mwelekeo wa maisha yake.
Yeah, that's good.
Alikaa kidogo na muziki, alikaa pembeni kidogo na muziki wa taarab na kufanya mambo tofauti ya kidini. Anyway, kwenye ENEWZ tunafuatilia bado Jahazi Modern Taarab inaendeleaje?
Imefikia wapi? Yes.
Umeona bana, kwa nini hawatoi mziki mpya? Kwa nini hawatoi ngoma mpya? Hatusikii chochote kikubwa kutoka kwao, japokuwa walitangaza na kusema kwamba wataendelea of course kupush kwa nguvu zote. Amigo anatuambia kwamba bado hawaelewani vizuri ndani ya Jahazi Modern Taarab.
Okay.
Umeona bado wasanii na waimbaji waliobaki ndani ya Jahazi Modern Taarab wanapingana. Ndio maana mpaka sasa hivi ngoma fulani ikitaka kutoka, kuna msanii huyu hayuko tayari itoke. Umeshaelewa?
Yes.
So ngoma inabidi isubirie na issue zingine kama hizo. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Kila kitu kinakwenda kwa mipango. Alafu isitoshe mimi siko peke yangu, tuko wengi. Sasa unaweza wewe ukaleta wazo hili, mwingine akakupinga. Unaweza ukasema uwe una process za kufanya hivi ngoma itembee, huyu akakurudisha nyuma. Vitu vingine tuviache tu kama vilivyo. Unajua kila mtu atakawe doni, unajua. Sasa ukitaka wewe uwe doni wakati si tofauti na ilivyokuwa mwanzo, unajua. Mwanzo ilivyokuwa mwanzo, kila mtu una relax, unajua, kwa sababu mzee si alikuwepo, una relax mambo yanaenda. Sasa hivi ukitaka kujifanya doni alafu hamna investor yote ambaye ameweza kuwekeza, hakuna chochote. Ukiangalia wenyewe ndo tunapambana, alafu mwisho wa siku tuvimbiane. Kila mtu anabaki anaingilia huko anatokea huko, mwisho wa siku makelele yanakuwa mengi. Jahazi hamna kitu, jahazi hamna kitu, lakini jahazi lipo na bado tunafanya kitu kizuri tu. Sema ndo ile kelele zilivyokuwa nyingi watu hawaoni yani kinachoendelea. Na unajua makelele yakishakuwa mengi kuna vitu vinakuwa viendi sawa, unajua mimi leo nasikia hili, huyu anasikia hili, kiongozi huyu anasikia hili, msanii naye anasikia lile, kwa sababu hapa tayari kuna tetesi kwamba mimi nahama jahazi na mia bendi nyingine. Tayari unajua ni makelele. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ile kuna ile mvutano mvutano huku washabiki hawaelewi. Sasa kila siku inapofika mimi naambiaga washabiki njooni kwenye show za live mtaona kazi inayofanya. Lakini huku kusema litazama aliwezi kuzama mpaka mimi hapa niondoke katika bendi.
Yes, of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko na Cheche, na leo kwenye Cheche tunaangalia wasanii wakali wawili wa hip hop. Umeshawahi kuwasikia kwenye zaidi ya ngoma mbili. Stamina huyu hapa na Young Killer huyu hapa, right?
Yes. Yes. Nani ambaye anaandika mistari mikali zaidi ya mwenzake?
Kwenye hip hop kuna kitu kinaitwa wordplay, jinsi gani ambavyo unaweza ukachezea maneno na yakaleta ladha fulani hivi amazing, ushanielewa?
Kama PQ hivi.
Yeah, Fid Q anafanya wordplay na metaphor kali, at the same time Young Killer pia na Stamina wanafanya hivyo mtaani, wanazungumza yupi ni mkali kwenye wordplay.
Yeah, inakuwaje kila?
Fresh fresh.
Leo siku kuna battle na Stamina.
Mtoto mdogo yule, kubwa nyumba ndani watu wanaishi, binadamu wote wadogo. Unajua tumemsifu kukimbia vita hadi kwao.
Oi. Niambie kubwa lako.
Yeah, mzuka mzuka. Sasa leo siku tunajua una battle na Young Killer, right?
Basi sawa, nitakuja na chama langu.
Kati ya Young Killer na Stamina, namkubali sana Young Killer kutokana na soga zake yani. Kama kuna maneno fulani sema, yani sikumbuki vizuri, lakini chips kavu. Si dada zetu hawana adabu. Chako ni chako, chako ni changu. Yani chako yani kiwe chako. Aisee ule msemo mwanangu ni yani sana tu yani.
Namkubali Young Killer kwa matumizi yake mazuri ya uimbaji. Kama ukifuatilia nyimbo yake ya Nipe Moyo Utafutaji, kuna mstari unasema kila niamkapo asubuhi naondoa mikosi na kuanza siku mpya. Hapo ametumia neno zuri, sio sana mwingine labda kwenye mabishano angeongeza labda neno kutukana, anaweza saa akakutukana ila akafumba neno lake, usijue zaidi kama akakutukana mpaka ufuatilie kwa kina zaidi.
Young Killer anajua sana kucheza na lugha, kwa sababu yule dogo ujue katokea tamaduni kule, alafu tamaduni ndio watu ambao wanaongoza wa kucheza na lugha, yani mambo ya methali sijui nini, wanajua sana kina Nikki Mbishi nini. Namkubali sana Young Killer kupita nani huyo Stamina.
Anaweza akaimba kitu ambacho hata kama ametusi lakini huwezi jua nini maana yake, inabidi kalificha vizuri. Pia anaimba sana maneno ambayo yako, yani yako anaweza kainspire sana, sinajua anaimba maneno ambayo ni mazuri.
Kwa mtu ambaye anachana sana na anatumia tafsida, anachana vizuri, mi naona ni Stamina cause anaimba vizuri, pia anatumia yani tafsida, unamuelewa, yani mi namkubali Stamina.
So kila young ni kila uwezo tajeleza, na so kila sharobaro imeandikwa tafia muheza. Va pendeza, nenda disco cheza, la mwisho tambue mkufu simama taulisho pweza. Mnojita wakali hizi salamu ziende kwenu, mi ndo yule MC hatari naogopwa na bonsa wenu. Siogopi shari, snitch disi nilete kwele, nina mistari mikali hadi Rwanda na nionia gele.
Bana, asante sana kwa kwamba umeitazama ENEWZ ya EastAfricaTV Monday to Friday muda kama huu.
Yes, lakini kabla ya kuondoka si inabidi tukupe mchongo mzima ambao ni tatu mzuka. Kama unatumia M-Pesa nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Tigo pamoja na Airtel Money nenda kwenye kulipa bill, alafu andika namba yako ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo andika namba yako ya bahati, inaweza ikawa ni 258. Bila kuacha nafasi andika EATV, alafu weka kile kiasi chako cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Leo unaweza ukacheza buku tatu, buku mbili, sio mbaya, alafu kila kitu kinaenda fresh. Alright, hapa mtoto mzuri mzuri anasema habari zenu Angels, mimi namwambia Paul Johnson anasema anawapa hai wafanyakazi wote wa EastAfricaTV akiwa pande za Pugu kwa Rais High five. Mwa hivyo yani. Thank you baby boy. Huyu hapa anaitwa Hamis Juma yuko pande za Kinondoni mko John. High five kwa wote wanaomfahamu atakuwa amekusoma. Alright, hapa anaitwa Shufaya wa Dar es Salaam anawasalimu mama na babake wako Manzese na pia kaka na dada, anamalizia kwa kusema anawapenda sana.